Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu kwanza kwa mambo yote ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Najua hata kuwa hai au zawadi ya uzima, kila mtu anastahili atakuja mbele hapa kusema asante Mungu. Kingine kikubwa ni kwamba kuna kipindi mtumishi hapa Sina alioneshwa kwenye ndoto kwamba mke wangu amefungwa tumbo, hawezi kupata ujauzito, na akaambiwa atoe sadaka kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo tupo mbele hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile sadaka na maombi. Mwenyezi Mungu sasa amesikia na amefungua tumbo lake na amepona.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Ameniona, ameniona, ameniona.
Ameniona.
Basi kamata, kamata, kamata.
Ameniona. Okay. Pamoja na hayo tuna sadaka yetu tunaambatanisha kwa sadaka hii. Namuomba Mungu amlinde mke wangu kwa kipindi chote hiki mpaka kuja kujifungua salama, na ajifungue mtoto awe kuja baraka kwa familia, kwa jamii na taifa kiujumla.
Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Ongeza makofi tena. Na we Bwana akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Nasema akupe haja ya moyo wako. Karibu binti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi pia nimekuja kumshukuru Mungu kwa kuweza kuipigania familia yangu. Kuna kipindi mdogo wangu aliumwa sana. Nikamlalamikia mchungaji, nikampigia simu, nikamtumia na namba ya mama yangu. Ilikuwa ni mwezi wa 10 mwaka jana. Mchungaji alifanya maombi. Yaani ilikuwa ni siku mbili mtoto halali. Lakini baada tu ya kufanya maombi, hata nusu saa haikuisha, mtoto akaanza kuchangamka. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Pia ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kutendea hili, maana haikuwa rahisi. Asante.
Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Mungu awabariki sana kwa sadaka yako hapo. Hallelujah.